Mimi nimekuruhusu lala kwa huyo mkeo wa kwanza, huku uje mchana tu, tumekubaliana.
Ndio. Ah, sasa yes, kwa vile swala hili ni la kiibada, hata kama kutakuwa kuna makubaliano, au sio?
Kwa mfano, ehe,
Lakini tizama zaidi misingi na hekima za mwanamume kutakiwa kuoa mke zaidi ya mmoja. Na katika aya hii imeelezea kwamba akishindwa kutenda uadilifu basi oweni mmoja. Kwa akili ya kawaida ya mwanamke ambaye Mungu amewaumba na tunaowaona, akwambie kwamba basi wewe nenda kwa mke wangu mwenzangu, wewe kalale tu wala usile. That is abnormality, ni hali ambayo si ya kawaida.
si ya kawaida.
Either ana msongo mkubwa wa mawazo, either ana maradhi na jambo jingine.
Twende kwenye tatizo jingine ambalo nalo linatukabili wanaume wakati wa kuongeza mke wa pili. Unaenda kumuoa mke wa pili, Mwalimu Hassan, kwenye makazi inawezekana ikawa ni eneo moja, lakini kuna swala jingine kubwa, kama mke unaenda kumuoa ana watoto, kwenye malezi ya watoto.
Ndiyo, yes. Kama nilivyosema awali, ukipenda boga upende na ua lake, kwa sababu hekima hasa ya watu tuambiwe sisi tuoe mke zaidi ya mmoja, wakati mwingine ni kushughulikia yatima. Inawezekana yule mke mumewe alifariki, kwa hiyo wewe kama mume sasa mtarajiwa, hakikisha unampenda yeye, unawapenda watoto, kwa sababu ukisema unamuoa yeye halafu sema, watoto wako mie sina haja nao, kaweke huko tukae mie na wewe, tafsiri yake utakuwa unaishi na mtu ambaye kwanza hato kupenda mapenzi ya ndani, kwa sababu anajua wewe huna huruma. La kwanza. La pili, hutofurahia kwa sababu yeye mwenyewe mke yule atakuwa hana furaha, kila kati anawawaza watoto wake, anakula nyama anafikiri wanangu wanakula nini huko, anakula pilau mtume umaskini, wanangu wanakula nini huko. Kwa hiyo ile itampelekea na itamuathiri, itampa maumivu, maradhi, na lengo lako la kufurahia ndoa mwanamume unaweza usilipate. Kwa hiyo ili awe na furaha, mkubaliane. Je, na kuoa watoto vipi? Watoto watakaa kwa baba yao, fine. Watoto vipi? Watoto wa mimi sina pa kuwaweka, bibi yao maisha magumu, unaonaje nikakaa nao? Watoto hawa mimi sina haja, manake wewe sio mwanamume smart. Mwanamume smart au mwenye mapenzi ya dhati anakuwa na huruma, anaguswa na kila la yule anayemuoa. Shida zake ni shida zako, raha zake chukua wale. Na maisha haya hujui anaweza kukusaidia nani. Ukiwalea, ukiwasomesha vizuri, wale ndio wanaweza kukustiri huko mbele. Tuna na wako wasikustiri, wakawa wahuni tu, Mungu awahifadhi, wakawa vuta bangi tu, wakawa na tabia mbaya mbaya ambazo pengine zile zikaja kukupa msongo zaidi. Hawa wa mkeo wa kambo wakawa wao, au mama yao wa kambo huyu au watoto wako wa kambo wakawa wana msaada mkubwa katika maisha yako.